Hawa watu wa bid'a shari yao ni kubwa zaidi kuliko hata watu ambao wanafanya maasi. Hawa watu wa bid'a shari yao kwa Muislamu ambaye anataka kuokoka ni ya hatari zaidi kuliko shari ya watu wengine. Hadha Imran ibn Hittan, huyu Imran ibn Hittan kana min ahli sunna wal jamaa, alikuwa ni katika ahli sunna wal jamaa, tena kindaki kindaki. Wa hawa imra'atan min al-khawarij, akampenda mwanamke katika makhawarij, fa arada an yatazawajaha, akataka kumuoa, wayahdiha ila sunna, na muongoze katika sunna. Mwanamke ameathirika na fikra za kikhawarij, ana itikadi katika itikadi za makhawarij. Yeye amempenda huyu mwanamke, akasema nitamuoa kwa vile ni mwanaume, nitamlingania, nitamtoa katika fikra aliyokuwa nayo, nitamuingiza katika sunna. Fatazawajaha Imran, akamuoa huyu mwanamke, faauka'atuhu fil bid'a, akamuingiza katika bid'a. Huyu mwanamke kwa nini amemuingiza katika bid'a? Kwa sababu anakaa naye, kwa sababu anafanya naye miamala. Kadhalika wewe unapokuwa unakaa na watu wa sampuli kama hii, kuna asilimia kubwa ya wewe kupotezwa katika sawa, kuna asilimia kubwa ya wewe kutoka katika mstari wa sawa. Ikiwa huyu mwanamke alimfanya hivi huyu, vipi wewe unapokuwa hauna maarifa ya dini, ukawa unakaa na watu wa bid'a, watu wa hovyo? Katika hili wakomeki wale ambao wanaenda kuswali katika misikiti ya watu wa bid'a. Wanapokuwa wanaenda kuswali katika misikiti ya watu wa bid'a, si ajabu siku akakuta anazungumza mtu akaja kulainika na maneno yake, ikawa sababu ya mtu kupata shaka katika dini yake, na ikawa ni sababu ya kuiacha sunna. Mtu hana sababu ya kwenda kuswali katika misikiti ya watu wa bid'a hadi kwa misikiti ya watu wa sunna ipo. Madha turid, unataka nini katika hiyo misikiti? Jambo gani la kheri ambalo lipo linalokupeleka wewe? Na misikiti ya sunna iko tena tele, na mtu hapa kutembea kwa miguu hawezi kuchoka. Haya ni mabalaa ambayo watu wanajitafutia katika maisha yao. Haya ni matatizo ambayo watu wanajitafutia katika dini yao. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anajinasibisha kwenye sunna, lakini ukimwangalia huwezi kuelewa kuwa ni mtu wa sunna au ni mtu wa bid'a. Yaani huwezi kumuelewa kutokana na tasarufati zake anazozifanya, lakini sababu kubwa ni kuchanganyika na watu wa hovyo, watu wa bid'a, watu waliopinda. Kwa hiyo mtu lazima achukue tahadhari katika hili. Ni maduati wangapi ambao wameingia katika misikiti, malengo yao makubwa wakasema kwamba bwana, tunataka tukawaongoze, tuwatoe katika bid'a waliokuwa nayo, tuwaingize katika sunna, tuwaingize katika manhaji ya salafi saleh. Kuja tahamaki nao wakawa jumla ya watu kama wao, nao wakawa katika jumla ya watu wa bid'a, bali wakageuka na kuwasema vibaya watu wa sunna, wakageuka na kuwasema vibaya masalafi. Ni wengi mno. Hii ni hatari hawa watu. Haifai mtu kuwa karibu na watu wa sampuli kama hii. Qala Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, mithlu ashabil bid'i mithlu al-aqarib yadfinuna ru'usahum wa abdanahum fi at-turab wa yukhrijuna adhnabahum fa in tamakkanu ladaghu, wa kadhalika ahlul bid'ah hum muktafuna baina an-nas fa idha tamakkanu ballaghu ma yuridun. Hawa watu wa bid'a, hawa watu waliopinda hawa ni mfano wa nge. Nge wao wanaficha vichwa vyao na miili yao ardhini. Vichwa na miili wanaweka ardhini, wanaweka katika udongo na wanatoa mikia yao. Wanapokuwa wanapata njia ya kung'ata wanang'ata. Hivyo hivyo ndivyo walivyo watu wa bid'a, wanachokifanya wanajificha baina ya watu. Wanapokuwa wanapata nafasi ya kumakinika na kutema sumu zao na kuzungumza yale waliokuwa nayo, wanafanya hivyo. Kwa sura ya haraka haraka mtu anaweza akadhania kwamba huyu mtu hana matatizo sana, kumbe anachovizia yeye anamvizia atakapokuwa amejizuka amuingizie shubha alizokuwa nazo. Tujitahadhari Waislamu, tuchukue tahadhari Waislamu kuhusiana na watu wa bid'a. Wa illa leo tunaweza kusema tuko katika sunna, lakini kesho tukageuka tukawa miongoni mwa watu wa bid'a, tukawa tunashereheka nao na tukawa tunafurahi nao na kugeuka tukawa tunawasema vibaya watu wa sunna.